Majaji viongozi wastaafu ambao umejiunga na sisi, Jaji wa Mahakama Kuu mstaafu, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Msajili Mkuu wa Mahakama, Msajili wa Mahakama Kuu, Wakili Mkuu wa Serikali, Mkurugenzi wa Mashtaka, wajumbe wa Baraza la Elimu ya Sheria, Mkuu wa Shule ya Sheria kwa Vitendo, Mheshimiwa Katibu wa Bunge, Mheshimiwa Richard Muyungi ambaye ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais kwenye mambo ya mazingira pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Ni eneo ambalo ni jipya, ni muhimu sana katika azma ya kesho ambayo nyinyi ndio mnaenda kufanya kazi. Mheshimiwa sana Boniface Anyisile Mwabukusi, Rais wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika, waheshimiwa mahakimu, mawakili, wazazi ambao mmejiunga na sisi leo. Nianze kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama ya Tanzania. Naomba na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa hii kwa mara nyingine kushuhudia kupokelewa kwa mawakili wapya 524 ambao hatuna budi kuwapongeza sana sana sana. Nawapongeza vile vile wazazi ambao wamefanikisha safari zenu, ambao mmekuja, na nyinyi mawakili ambao ni wapya. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika, uwekezaji wa wazazi wenu, marafiki, uwekezaji wa serikali hadi mmefikia daraja la kuwa mawakili. Hilo siku zote tuendelee kulikumbuka. Vile vile huu ni wakati kwenu kuwakumbuka wale waliofanikisha safari yenu. Kuna msemo wa Kiingereza unaosema we are made up of thousands of others, kwamba safari yetu katika maisha au mafanikio tunawezeshwa na watu wengi wengi sana sana. Wengi tunawafahamu na pengine wengi zaidi ambao hatuwafahamu kabisa. Na ndio maana ukifikia daraja kama la leo ni wakati mzuri sana wa kutafakari na kushukuru wale wote ambao wamefanikisha safari yako hadi kufikia hili daraja ambalo la kuwa wakili. Vile vile naomba na mimi nijiunge kuwapongeza wa viongozi wapya ambao kwa mara ya kwanza wanahudhuria hafla hii. Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Hamza Johari, Dr. Ali Possi, wakili mkuu wa serikali, wakili msomi Boniface Mwabukusi, rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika. Nyie wote mmepewa dhamana kubwa sana. Mmepewa dhamana na Mheshimiwa Rais ili kuna mambo alitaka mfanye. Ninaamini mtatekeleza hiyo dhamana kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Boniface Mwabukusi, wewe naita ni mandate kubwa sana umepata. Umepata mandate baada ya kushinda uchaguzi, na hii mandate lazima uitafsiri ina maana gani, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza utakuwa rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika. Muda wako sio mwaka mmoja tena, ni miaka mitatu. Lazima utafakari kitu gani natakiwa kufanya ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo ushindi wako ni imani kubwa na dhamana ambayo inaambatana na matarajio makubwa sana sana sana, kwa sababu rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika vile vile ni rais wa majaji, mahakimu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria za Tanzania sote tunatakiwa tuwe mawakili, na ukiingia katika mfumo wa mawakili utakuta majina yetu vile vile yapo. Kwa hiyo sote tunapenda kwamba uongozi wako uwe na mafanikio makubwa. Na nakumbuka kabla hujanitembelea na leo umesema, nilikuomba kwanza utembelee miradi ya maboresho ambayo mahakama inafanya, kwa sababu mahakama inaamini kwamba kwenye maboresho hatuwezi kwenda peke yetu, lazima tuambatane na wanasheria, Chama Mawakili wa Tanganyika lazima tuambatane na wadau wote katika sekta ya sheria. Kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu sana sana wa wewe kufahamu mambo gani tunayafanya ili ya kuwezeshe na wewe uweze kufanya maboresho makubwa. Mandate ya miaka 3 ni mandate ya kufanya mabadiliko makubwa. Na eneo moja ambalo nadhani tuliongea leo kidogo tulivyokuwa katika chumba cha kusubiri, tuliongea vile vile na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ni tuangalie upya elimu ya sheria Tanzania. Mmesherehekea miaka 70 ya sheria hizi mbili za mawakili. Mulianzishwa kabla hata Tanganyika haijapata uhuru. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya kijamii, kiuchumi, kisiasa katika hiyo miaka 70. Swali ambalo tujiulize, je, elimu yetu ya sheria kuanzia vyuo vikuu, shule ya sheria kwa vitendo, inawatayarisha mawakili ambao wataweza kufanya kazi katika robo ya pili ya karne ya 21, robo ambayo dira ilitoka jana, rasimu ilitoka ya kwanza ya dira ile. Ni lazima tujiulize kwamba elimu tuliyopata, je, inaweza kutuwezesha sisi kuwa na ushindani wa kupata ajira katika robo ya pili ya karne ya 21. Kwa hiyo huu ni mtihani ambao naamini katika miaka yako mitatu ya mandate utashirikiana na ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, utashirikiana na sekta zote za sheria, mahakama. Tujiulize, je, tuendelee kufundisha sheria kama tulivyokuwa tunaifundisha katika karne ya 20? Je, tunaweza kushindana tukienda nje ya Tanzania kupata ajira, kushindana na wakili wa nchi yoyote duniani? Je, elimu yetu inatutayarisha? Kwa hiyo hayo ndio maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza. Na ukizingatia katika zama hizi ambazo kuna teknolojia ambayo inatumia akili bandia, na akili bandia vile vile ina faida zake, vile vile ina changamoto zake na hasara. Kwa mfano, chama cha mawakili wa Marekani wameamua kuwa na kanuni za maadili za kutumia akili bandia, kwa sababu wamegundua kwamba inawezekana kabisa zikatengenezwa maamuzi ya bandia, zikatengenezwa watu ambao wamefungua kesi za bandia ambazo zikafikishwa mahakamani. Kwa hiyo wakaona kuna umuhimu ili eneo kuliangalia kwa undani, ni ili tuweze kujiepuka na hayo ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ni muhimu sana katika mandate ya Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika, eneo la ajira kwa mawakili wapya. Nilivyokuwa na wasaili, kila mmoja wenu nilikuwa namuuliza, umepata kazi? Wengi wenu wamekuwa wakisema mnajishikiza tu. Wengi wenu bado mnategemea pension za wazazi wenu, wakati wazazi wenu wanatakiwa kuwategemea nyinyi sasa. Hayo ndio maswali magumu lazima tujiulize. Tutatumiaje miradi ambayo Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu amesema ili tuweze kushiriki na tuweze kupata kipato cha kuweza na sisi kuanza kuwasaidia wazazi wetu. Kwa kweli nasaha zangu zimetajwa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na mimi nitajikita zaidi katika nguzo ambazo mnatakiwa kuzipitia ili kufikia daraja la wakili mwenye uweledi, kwa sababu safari yenu tu imeanza, bado hamjaiva. Safari ya kufikia uweledi ndio imeanza. Sasa katika kuanza safari kuna nguzo ambazo lazima mzifikie, ambazo zitawasaidia kujitathmini na vile vile jamii inaweza kuwatathmini kama kweli nyinyi ni mawakili wenye weledi, kwa sababu uwakili bila uweledi na maadili sio uwakili ambao uko kamilifu. Na hayo yamesemwa kwa ufasaha kabisa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na vile vile Rais wa Chama cha Wanasheria cha Mawakili Tanganyika. Na Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika ametukumbusha kwamba taaluma ya uwakili ni noble profession, noble, kama vile taaluma ya udaktari, uhandisi, hizi huitwa noble professions, yaani ni taaluma zinazoheshimika kwa kutoa huduma muhimu sana kwa jamii. Hilo lazima ukumbuke kwamba wewe ni wakili, kazi yako ni huduma kwa jamii, na ndio maana unapata heshima. Heshima yako haitokani na fedha nyingi ambazo utakuwa nazo, lakini ni kutokana na ubora na uweledi wa huduma utakayotoa. Kwa hiyo baada ya elimu ya vyuo vikuu kuna ngazi za kutafuta uweledi, kutafuta uwezo, ujuzi na maadili zaidi ambayo pengine hadi sasa mlikuwa bado hamjapata. Kwa hiyo leo baada ya kuwakubali, ninaomba sana muanze kutafuta hizo nguzo za uadili, uweledi na uadilifu ambazo hautapimwa kwa vyeti vyako. Hivyo vyeti havina thamani tena. Ukiniuliza mimi vyeti vyangu viko wapi, pengine siwezi kujua. Ni mara ya mwisho nilitafuta vyeti vyangu ni wakati ule walikuwa wanahakiki vyeti, na nilipata shida sana kupata vyeti vyangu vilikuwa wapi, kwa sababu vyeti vile havitoi huduma. Kinachotoa huduma ni wewe. Mtu atakapofika ofisini kwako hatataka kuuliza cheti chako kiko wapi, atataka huduma. Na baada ya wewe kukubaliwa kuwa wakili, watafika ofisini kwako na imani kwamba una uwezo, una ujuzi, una maadili, una uweledi wa kutoa huduma. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni lazima mjitayarishe. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kwamba cheti chako kabisa hakiwezi kukusaidia sana. Sasa pengine nianze baadhi ya hizo nguzo ambazo nitazizungumzia kwa ufupi, kwa sababu Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Rais wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika ameweza kuzizungumzia kwa weledi mkubwa. Nguzo ya kwanza ni uwezo. Baada ya kupitia chuo kikuu, kupitia chuo cha elimu ya sheria kwa mafunzo, baada ya kupitia katika mikono ya mawakili wazoefu na kuona namna sheria inavyofanya kazi, nguzo ya kwanza ni lazima uonyeshe uwezo, competence. Na ukiangalia kanuni zetu za maadili zinataja competence. Kwa hiyo unaweza kushtakiwa kwa kosa la maadili kama uwezo wako utashuka. Uwezo wako ukionekana kushuka, hilo ni kosa la kimaadili na vile vile ni upungufu wa uweledi. Kila mtu atakayefika ofisini kwako atakuchukulia kwamba una uwezo. Na mwanasheria mkuu wa serikali amesema kwamba huu uwezo unabadilika, kwa sababu sasa hivi mna uwezo wa mwenye elimu ya chuo kikuu, lakini jamii yetu inabadilika kila siku, teknolojia inabadilika kila siku. Kwa hiyo lazima na wewe uwezo wako, ujuzi wako ubadilike kulingana na Tanzania inayobadilika. Na mwanasheria mkuu wa serikali amewaambia kwamba jana dira ya 2026, dira ya taifa ya maendeleo 2050, rasimu ilizinduliwa jana huko Zanzibar na rais wa Zanzibar. Nyinyi ambao mtafanya kazi katika hiyo robo ya pili ya karne ya 21, hiki ndiyo kielelezo chenu cha mabadiliko ambayo Tanzania inatarajia, kwa sababu usiposoma ile dira hutajua mwelekeo wa Tanzania kwa robo ya pili inayokwenda, hutajua mazingira ambayo utatoa huduma ya sheria. Kwa hiyo nawasihi sana sana sana, hata katika hayo mabadiliko ya elimu ya sheria ni lazima Mheshimiwa Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika na wale wote ambao wako katika mnyororo wa elimu ya sheria tuangalie hiyo dira na tujiulize, elimu ya sheria iliyoko sasa itafaa kutekeleza hiyo dira au tunahitaji uwezo mwingine, ujuzi mwingine ambao unaweza kutusaidia katika hiyo safari. Na uwezo, kuna njia nyingi sana unaonyesha uwezo katika kuandika, katika kuongea, katika kutatua migogoro. Lazima uonyeshe uwezo. Huwezi kupewa kazi ya mwanasheria alafu ukasema kwamba hii kazi sikufundishwa na profesa wangu chuo kikuu. Unakuwa unarudi kila mara kwa profesa wako chuo kikuu kumuuliza ili changamoto na inaweza kulitatua namna gani. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba mna kazi ndefu sana ya kuendeleza uwezo, ujuzi ili muweze kuwa na ushindani wa kupata ajira katika robo ya pili ya karne ya 21. Nguzo ya pili vile vile imetajwa na Mheshimiwa Sheria ya Serikali vile na Chama cha Tanganyika ni uaminifu na kuaminika, integrity. Integrity ni jambo muhimu sana, na uweledi wa wakili unapimwa na integrity, uaminifu wake ni wa kiasi gani. Sasa hili ni jambo ambalo kanuni zenu za maadili ni msaada mkubwa sana kwenu, kwa sababu ukisoma kanuni ya 6 ya kanuni ya kimaadili na kiweledi na nidhamu na tabia njema ya mawakili, kanuni za 2018, imeorodhesha tabia au vitendo ambavyo ukimuona wakili anakuwa navyo moja kwa moja unajua huyu hana integrity. Kwa hiyo vipimo ambavyo wananchi wanaweza kukupima, nyinyi wenyewe mkajitathmini na mawakili wenzenu wakawatathmini. Kwa mfano, unajitangaza kuwa una uwezo fulani katika masuala ya uwakili, ila wewe una uwezo. Unajitangaza una uwezo lakini huna uwezo, unapata mteja, baadaye mteja ndio anagundua kwamba huna uwezo, lakini kuna wakili mwingine au wakili ambaye ni laghai, mwenye kugushi kwa nia ya kudanganya au kuiba. Wapo au hawapo? Mwaka jana hata mmoja wa chama cha mawakili Tanganyika anaitwa Salma Mseti alitoa tangazo kutoka kwenye kamati ya maadili ya mawakili akiwaonya mawakili akisema kwamba kamati ya maadili ya TLS ilikuwa inapokea malalamiko ya mambo ambayo ni uvunjifu wa uaminifu, udanganyifu, kugushi. Sasa akatoa onyo, mawakili tujirekebishe. Na nilipenda sana alivyotoa ile onyo na alilitangaza likasambaa kwamba kuna wengine wanadharau, arrogance, wengine hawatimizi masharti, wanalipwa kuhudhuria mahakamani hawatokei. Kuna wengine wanachukua kazi za mawakili wenzao, wanawanyang'anya kwa kuambia kwamba watatoa malipo pungufu kidogo. Sasa mnaona kwamba hayo yote yamekatazwa na kanuni. Au kuna wengine anageuza matumizi ya fedha za mteja, anazitumia isivyo halali, imekatazwa. Au anaitumia lugha za matusi, lugha ya kuudhi, lugha isiyo na tafsida mahakamani au nje ya mahakama. Kwa hiyo mkimuona wakili yeyote wa hivyo, ujue zile nguzo za uweledi zimempita. Kwa hiyo ni vizuri hizi kanuni tuzisome. Na nafahamu kabisa vyuo vikuu mlivisoma, katika shule ya sheria kwa vitendo mlisoma, lakini sasa mnatakiwa kuziishi, sio kuzisoma tu, kuziishi na kuzitekeleza.
Nguzo nyingine ambayo imetajwa leo na Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika ni kujisimamia na kujiwajibisha, self-regulation. Kila mara rais wenu anazungumzia kwamba taaluma ya mawakili ni self-regulation. Mnajidhibiti, mnajirekebisha, na taaluma zozote ambazo ni noble profession kama medicine, uhandisi, zote huwa zinajiwajibisha bila kuingiliwa na taasisi nyingine. Mahakama na serikali na bunge zitawaingilia kama mtakiuka maadili yenu. Mkikiuka maadili, mnafungua dirisha la kuingiliwa uhuru wenu. Kwa hiyo hiyo dhana ya self-regulation muifanye kwa vitendo. Na hapa nawasihi sana mtumie kwa kikamilifu kanuni za maadili za mawakili wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Hizi ni kanuni zenu za kujiwajibisha, kujirekebisha na hata kufukuzana uwakili. Mna nguvu hiyo mmepewa. Badala ya kutegemea mwanasheria mkuu wa serikali na Advocates Committee ashughulikie maadili yenu, mnaweza kabisa kumuwai mkashughulikia maadili yenu wenyewe, mkachukua hatua na hamna mtu ambaye atawaingilia. Lakini msipochukua hatua, mnatoa mwanya kwa mahakama, mnatoa mwanya kwa bunge, mnatoa mwanya kwa serikali kuingilia na kurekebisha, kwa sababu vyombo vya dola viko pale kuwasikiliza wananchi. Wananchi wakilalamika kwamba tabia, mienendo ya mawakili imezidi kupotoka, tunataka sheria mpya, sheria zitatungwa na zitaingilia hilo eneo lenu la self regulation. Na hiyo si jepesi. Hamna kazi ngumu ambayo rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika anayo kama mwajiri, kwa sababu unaona kabisa huyu wakili maadili yake yameshuka. Na kuna wakati huwa tunaombwa, kuna mawakili wanakataa hata kuhudhuria wakiitwa na kamati za maadili za TLS, wanakataa kuhudhuria. Sasa mimi nawaomba tu viongozi wa TLS, wakili ambaye anakataa kuhudhuria mlete kwa kamati ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu hataki kusikilizwa na mawakili wenzake, anataka asikilizwe na kamati ya mawakili ambayo inaongozwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Na huu utaratibu wa Advocates Committee sio Tanzania tu, angalia jurisdiction zote. Wakili namba moja ni mwanasheria mkuu wa serikali, na anapokaa Advocates Committee anaangalia interest za mawakili, haangalii interest za mtu mwingine yeyote, na anachukua hatua ili kulinda taaluma, kwa sababu hakuna jambo lililo hatari kama kuwa na saratani ndani ya chama cha mawakili, kwa sababu atakuwa anawatafuna kwa ndani kwa ndani. Kwa hiyo mkiweza kudhibiti uweledi ndani, mtakuwa mmefunga milango ya taasisi nyingine kuwaingilia. Nguzo nyingine ambayo ni muhimu, ambayo imetajwa vile vile na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika, ni heshima. Kazi ya uwakili ni kazi yenye heshima kubwa sana. Naamini mmeanza kupata hizo heshima, au sio? Hizo heshima mziheshimu, kwa sababu mnaitwa noble profession, na hiyo heshima inatokana na kazi ambayo utaifanya, utakuwa unahudumia jamii. Na ndio maana madaktari wanaheshimiwa sana, wahandisi wanaheshimiwa sana, kwa sababu kazi zao zina manufaa makubwa kwa jamii. Hili ni jambo ambalo ninaomba sana mujiheshimu na vile vile muheshimu watu wengine. Nguzo nyingine ambayo Rais wa Chama cha Mawakili ameitaja ni ujasiri. Ujasiri unapomsimamia mteja wako.
Ujasiri wa kutaka kujua amekosa nini, unamtetea. Huo ujasiri ni jambo la muhimu sana kwa wakili. Wakili hatakiwi kuwa mwoga wakati anasimamia haki ya mteja wake, kwa sababu sheria inamtaka afanye hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Nguzo nyingine ni kufanya kazi kwa uhuru bila shinikizo. Na shinikizo linaweza kutoka kwa wateja wenu wenye uwezo mkubwa, akakuomba uvunje kanuni za maadili, akakuomba ufanye forgery, ugushi au udanganye. Sasa unatakiwa kuwa uhuru kiasi kwamba cha kukataa shinikizo aina yoyote ambayo inaweza kuvunja sheria. Sasa leo la mwisho kabisa ni kuna jambo moja ambalo mwanasheria mkuu wa serikali amezungumzia. Ametoa pole kwa jengo lililoporomoka Kariakoo. Sasa lile jengo tunasubiri taarifa. Kuna mambo mengi sana ya uweledi na uadilifu ambayo yalikosekana, ndio maana yanafanya jengo kama lile linaporomoka. Jengo lile halikuporomoka kwa amri ya Mungu. Sasa sisi ambao ni wanataaluma, wanasheria, wahandisi, tulishiriki kwa namna moja au nyingine. Ukiona jengo linaporomoka ambalo sio act of God, sisi wanataaluma tunatakiwa kujiangalia. Tumefanya kazi zetu kiuadilifu, kiuweledi, kwa kutumia uwezo wetu wa hali ya juu. Sasa baada ya kusema hayo, na mimi niwatakie Christmas njema na mwaka mpya wenye furaha, na kuahidi kwamba mahakama itaendelea kuwa karibu na nyinyi, kwa sababu nyinyi ni uwekezaji mkubwa sana. Nyinyi ndio uwekezaji ambao utaibeba Tanzania katika robo ya pili ya karne ya 21. Mungu awabariki na watakia kazi njema.
Kauli mbiu ya mwaka huu
Uwekezaji na biashara.
uwekezaji.
Asante.